Kwa double standards. So we are not even sure kama President William Samoei Ruto alikuwa ready kuongoza hii Kenya ama hakuwa ready kuongoza Kenya. Kwa sababu hawezi kuwa ukiwa pande hii unasema hii, ukiwa pande hii ingine unasema hii. Sisi kama vijana, hata kama tunataka knowledge kutoka kwako, hatujui tutafuata gani ama tutakosa kufuata gani. Na kwa saa hizo ekonomia hii nchi inaendelea kudidimia.
Maisha.
Sasa zenye mnaongelelea mambo ya one term, sasa zenye president amechanganyikiwa akiongea mambo ya double standard pande hii ingine, side hii ingine kuna mtu sijua, nimesikia ikiitwa Dandora come what? Dandora come what? Kuna mtu amesema Dandora come something hapa.
Project.
Ni Dandora come we stay. DCP na Dandora come project. So point yangu ni hii. We all remember ile one year yenye Deputy Gachagua alipatiwa time yake ya kuonyesha leadership. Alisema government ni
Shares.
nini? Ni kampuni.
Shareholding.
Alisema hivyo ama kusema hivyo?
Sema.
Alisema hivyo ama kusema hivyo? Na sisi kama vijana, even uprising ya kwanza haikuwa juu ya finance bill. Uprising ya kwanza ilikuwa saa zenye walianza kusema hii ni kampuni. Wale Wakikuyu wenye walivotia DP hao ndio wanafaa kupatiwa uongozi mkubwa mkubwa kwa serikali. Wale Wajaluo wenye hawakuvotia serikali wanafaa kukaa pembeni. And that's why saa zenye pia Mjaluo alipatiwa chance, alienda akafukuza kwanza Wakikuyu ndio awaonyeshe hii ni shareholder yenye mlikuwa mnaongelelea. Tuambiane ni ukweli, ukweli urongo, ukweli urongo. Kwani wale watu wenye waliwapointiwa na ODM wengi wao sio Wajaluo? Na kama umepatiwa finance, hiyo ingine ni gani walipatiwa? Sio mimi nimesema, ni nyinyi. So najaribu kusema hivi, hiyo spirit ya shareholding haikuwa kwa Gachagua peke yake, but bado ndio inaturule hadi saa hii. And that's why tunasema sisi kama vijana, sisi kama Wakenya, tunawaangalia na macho yote mbili, tunawaangalia na macho yote mbili. Sisi tutazunguka Kenya mzima na ile direction yenye vijana watasema na wananchi watasema, hiyo ndio direction yenye tutachukua kama Wakenya. Kenya mzima inaangalia hii space. Sisi tuna congratulate mwenye alifungua kampuni yake, ni sawa. Ole wako shida, sisi sio maclients wako, sisi sio maclients wako. Juu kama saa hii hiyo kampuni imesemekana sijui MCA lazima kuwa na 250,000, ukweli urongo? Hiyo kampuni ya wenye wako kwa serikali, hizo kampuni mbili, hata nyinyi mnajua ODM hauwezi ingia bila pesa. Hiyo kampuni ya ruling party pia tujui hiyo kampuni itakuwa inaitisha pesa ngapi ya nomination. So sisi kama vijana tunasema sisi tuko 70% ya population ya hii nation. Na this time around sasa yenye tuna march for the third liberation of this nation, lazima tuwe sober. We have to be sober. Lazima tuwe sober na sisi wenyewe tujue tunataka nini kama vijana. Lazima tuwe sober, tujue wazazi wetu wanataka nini kutoka kwetu. Lazima tuwe sober, tujue watoto wetu wanataka nini kutoka sisi, kutoka kwetu. Na hiyo soberness ndio itapatia hii nchi mwelekeo. Msione jua ati hamna pesa mjidharau. Wanabunge oya. Wanabunge oya. I want to remind you 1963 for the first liberation of this nation, akina Kenyatta hawakuwa hata na bob. Si Kenyatta alikuwa kapenta hapa hapa Kikuyu. Ukweli urongo? Kenyatta hakuwa kapenta? Si alikuwa kapenta, fundi wa mbao? Na alikuwa na nini hiyo season? Even kwanza gari ya kwanza ya Kenyatta kupanda, our first president kupanda, alipewa na Jaramogi Oginga Odinga. If you have read the history, gari ya kwanza Kenyatta kuingia ilikuwa ya Jaramogi. So inawaambia liberation ya kwanza was not based with the money factor. It was based with ideologies. 1990s sasa yenye mababa zetu walitaka second liberation of this nation. Sasa yenye walitaka kuleta mambo ya multipartyism. Ile liberation yenye ilikuwa long kwa hii nation, yenye ilichukua from 1990s to 2010, ndio ikaleta constitution ya hii nation. It was not based with the money factor. It was never based with the money factor. In fact, hata ukiangalia hao viongozi wa hiyo season wote hawakuwa na pesa.
It was based with ideologies. It was based with an essence that we need this country isonge mbele. Na walikuwa wanaangalia ile kitu yenye inaweza ponya hii nation, na hiyo ndio walifocus nayo. Liberation ya tatu hii yenye tuna focus nayo, hii yenye tunamachia saa hizi. Pia nawaomba vijana tushikane, ndio isikuwe based na mambo ya pesa, ikuwe based na mambo ya ideology. Juu tukiambiana pesa nyinyi mnazo kweli? The only thing we need ni kujitolea. Ule mwenye anayo kidogo anasongesha mwenza, ndio tuweze kuachieve dreams zenye tunazo kama wanabunge, kama Wakenya na kama watu wenye wanataka kusonga mbele. Wanabunge oya! Wanabunge oya! So sasa yenye mna discuss mambo ya Gachagua o Raila Ruto pia tuwe tukidiscuss venye Kenya inaweza songa mbele na mashida zenye tunazo kama hii nation ziweze kuponya. Ukweli urongo? Sina mengi leo, nitawaachia hapo. Mungu awabariki sana, Mungu abariki Kenya na tutazidi kusonga mbele pamoja. Asanteni.